Maisha huwezi ukawa juu muda wote. Kwenye maisha huwezi kuendelea kuwa nyota wa muda wote. Kuna muda mambo yanakuwa magumu na ni sehemu ya maisha, na wanasema ugumu wa maisha ndo kuyaishi maisha yenyewe, kwa sababu pindi maisha yangekuwa yamenyooka tu, hakuna changamoto, hakuna ugumu wa aina yoyote, sidhani kama hata tunavyovimiliki tungekuwa navyo na tungeviheshimu. Lakini tunaheshimu tunachopata hata kama ni kidogo, kwa sababu tunajua haikuwa rahisi kukipata. Yani hakuna kitu kigumu kama kupata hicho ambacho tunakimiliki. So vivyo hivyo ndivyo imekuwa kwa Mwakinyo. Hassan Mwakinyo ameandika ujumbe ambao kiukweli unafikirisha na ni mkubwa sana, lakini hajauacha ujumbe peke yake, ameambatanisha na video ambayo amezungumza mambo mengi sana sana, na mambo haya mengi aliyozungumza humu yote ni ya muhimu, ni ya msingi na yanahitaji kuzingatiwa. Kwenye caption alichokiandika Mwakinyo, naomba nikisome kwanza kabla sijakuwekea hiyo video. Amesema, nina nasaha kidogo wa sena zangu. Inawezekana isiwe na tija kubwa katika nilichozungumza, lakini na imani yapo mazingatio ya kweli ambayo kwa uchache tukiyafanyia kazi yatatuvusha pakubwa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kwenye ujumbe ambao kwenye comments watu wengi sana wamedondoka wakisema Tanga iko mikono salama, wengine wanasema nakupenda Mwakinyo, mwingine anasema ni kweli kabisa, mwingine anasema moja kati ya kitu ambacho umekifanya vizuri ni kuweka wazi hili. Amekuwa akiposti posti tofauti tofauti kwamba ukiwa na msimamo sana wakati mwingine inakufanya uchukiwe na kupoteza baadhi ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanaweza simame upande wako kwa sababu ya misimamo yako. Sasa utachagua wewe upite katika njia ambazo si rafiki kwa sababu tu unaogopa kupoteza baadhi ya watu, au uendelee na misimamo yako. Naomba nikusikilizishe alichokizungumza hapa Mwakinyo, utaniachia kwenye ulimwengu wa maoni, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification kwenye page zetu zote za Hatua TV. Instagram ni Hatua TV, Facebook page ni Hatua TV, lakini pia kwa hapa YouTube kama kawaida ni Hatua TV. Huyo hapa Mwakinyo, the champion boy mwenyewe, msikilize alichokizungumza hapa na utoe maoni yako.
Ukiwa na misimamo unaweza kupoteza watu wengi sana kwenye maisha yako, ikiwemo ndugu, marafiki na kadhalika. Lakini baada ya kuwa na msimamo unaweza kupata watu wengi pia ambao wanaweza kukufaa kila wakati kutokana na misimamo yako. Lakini pia uwe sana mtu mwenye kusaidia watu wenye uhitaji, kwa sababu hii itakuepusha na mambo mengi sana kwa Mwenyezi Mungu, mabalaa mabaya dhidi ya walimwengu na vitu kama hivyo. Kuna watu hawapendi kuomba kwa sababu kuomba ni aibu na sio kitu kizuri, lakini wana uhitaji na sio yatima kama watu wanavyodhani kuwa kufanya hisani ambayo italipwa na Mungu ni kuwafariji watu mayatima peke yake, lakini kuna watu wana uhitaji zaidi ya mayatima. Sisemei hivyo kumaanisha kama yatima sio watu wanaohitaji msaada au kuwashindanisha na watu wengine, lakini kwamba tuko kwenye level ambayo tunaamini yatima ndo wanahitaji msaada sana kuliko watu wengine, lakini kumbe kuna watu wanaohitaji sana kuliko hata mayatima. Ukiniuliza kwa nini, naweza kusema kwamba mayatima wanakuwa kwa kwenye vituo vina walezi, vina wadhamini ambao kinaweza kisiwe kingi, lakini kikapatikana kwa uchache, lakini watakula kwa sababu wanafikiriwa. Hata kama ni nyakati ngumu wanapitia, watakunywa chai, watakunywa uji. Lakini zipo familia ambazo zina baba, zina mama, zina watoto, na sometimes watu wanalala mpaka siku mbili tatu hawajakula chochote. Na ni rahisi sana kumjua yatima kuliko kumjua mtu mwenye uhitaji. Yatima anaweza kuwa amepita tu mbele ya macho yako akasema, maskini watoto wale wamefiwa na baba yao na mama yao juzi kwenye ajali, maskini yatima. Lakini kumbe baba yao na mama yao labda alikuwa ni bilionea fulani, kwa hiyo watakuwa ni mayatima, lakini mayatima ambao wanaweza kulelewa na watu wa familia yao kwa sababu tayari wana uwezo wa kifedha. Wanaweza wakadhulumiwa mali, lakini bado wakawa ni yatima wenye nafuu ya maisha. Lakini kuna watu ambao wana baba na mama na still hawana uwezo wa kufanya chochote kwenye maisha yao, na bado wakawa wanahitaji msaada. Kwa hiyo Watu hawa wanakuwa stara yao ni kuwa ni baba tu na ni watoto ambao wana baba katika familia, lakini kuna vitu wanavipitia huwa hawawezi kuviweka hadharani na hawawezi kuomba. Kwa hivyo pia ni watu ambao wanahitaji kutazama kwa ukaribu sana. Kwa hiyo tusaidieni sana watu wenye uhitaji ambao nafikiri kwa namna kubwa sana wakishukuru juu tunachokifanya kwao inaweza kufungua milango mingi sana kwa Mwenyezi Mungu, ambapo pengine labda isingefunguka kwa urahisi kulingana dunia ina watu wengi na waombaji kwa Mwenyezi Mungu ni wengi na hashindwi kutujibia sote kwa pamoja, lakini mafanikio katika tunavyoviomba ni mchakato wa muda mrefu. Kuna watu wanaomba kwa Mwenyezi Mungu huku wanapigania wanavyoviomba, na kuna watu wanaomba tu hawavipiganii wanavyoviomba, lakini kila mtu ana matumaini ya kupata. Ndugu zangu, kama unayo nafasi ya kufanya hivyo kwa ajili ya mtu, fanya. Mfano mdogo tumeona juzi Kariakoo, watu walikuwa katika mtihani mgumu sana ndugu zetu. Kuna watu walikuwa na hela bank, kuna watu walikuwa na hela kwenye simu, kuna watu walikuwa na cash lakini hazikuweza kuwasaidia, walikuwa wanahitaji zaidi ni msaada wa watu. Sasa kuna watu wanahitaji msaada wa watu ambao watu wao ni sisi, ili sisi tupate msaada wa Mungu kupitia wao. Salamu alaikum.
Yes, bonge la ujumbe, na ni ujumbe ambao kiukweli utakubaliana na mimi moja kwa moja kwamba the champion boy mwenyewe Hassan Mwakinyo amekaa na kutafakari sana. Ni ujumbe ambao ni maneno ya wazi kabisa, wala si ya kificho na hayahitaji nguvu kubwa sana kuyaelewa. Ameweka wazi namna ambavyo tunatakiwa kusaidiana, namna ambavyo unatakiwa kuthamini uwepo wa mtu mwingine, namna ambavyo kila mmoja anatakiwa kupewa heshima anayostahili, namna ambavyo ukiwa na nafasi unaweza kumsaidia mtu mwingine pasipo kujali itarudi ama itafanya nini. Ni moja kati ya ujumbe ambao ameusisitiza sana kwamba unaweza ukasema kufocus ama kutoa msaada basi utoe kwa watoto yatima peke yake, ama utoe kwa mayatima, yes, ambao wana, kwa sababu ndio wanauhitaji na tunaamini hivyo kwamba wanauhitaji. Lakini wakati huo huo unasahau kwamba kuna watu ambao wanauhitaji zaidi kuzidi hata hao masikini. I mean kuzidi hata hao mayatima. Na anasema wengine wanashindwa kuomba kwa sababu kuomba ni swala la fedheha kidogo. Kuomba ni jambo ambalo si rafiki sana kwa upande wao. Hivyo wanajitahidi kupambana kadri wanavyoweza, wanajitahidi kupambana vile ambavyo kwa namna moja ama nyingine wanaweza kujipambania ili kuweza kukidhi matakwa na haja ya maisha yao, lakini huwa hawawezi. Kuna watu ambao hata kupata chochote kitu kwa ajili ya kula inakuwa ni changamoto, wakati kuna familia ambazo vyakula vinamwagwa, na si kwa sababu ni vichafu ama ni vibaya, hapana, ni kwa sababu mtu kashiba katosheka. So tuwe makini sana kama alivyosema Hassan Mwakinyo, binafsi namuunga mkono 100%, na ndio maana ukiangalia hii video sijaweka mbwembwe za aina yoyote zaidi ya picha Mwakinyo na hayo ambayo ameyazungumza. Tuendelee kuungana mkono, tuendelee kushikana mkono, lakini pia tuendelee kupeana misaada pale inapohitajika. Mpaka muda na wakati kama huu, hii ni Hatua TV with you